Nimekuja hapa kusikiliza shida zenu. Safari kabisa, lengo la safari yangu ni kufika hapa Kakobe Sekondari ili nisikilize shida zenu. Mimi ndo niliopambana kuhakikisha kwamba Kakobe inakuwa high school. Lakini kama mnavyofahamu, kitu chochote kinapoanza kinakuwa na changamoto nyingi sana. Ni kama ndege inaporuka, sio? Ndege ikiruka huwa kunakuwa na vurugu nyingi, lakini baadaye inatulia, sawa? Nimekuja hapa niwasikilize, alafu niondoke, sawa? Shida zenu nifanye nini? Niondoke nikatafute majibu.
Mimi kama mwanafunzi wa form 5 nimefurahi sana kwa kuja kututembelea. Sisi shida yetu inayotusumbua hapa kama wanafunzi wa kidato cha tano ni uhaba wa maji.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu watu tunatumia maji pale, kuna baadhi ya muda mnachota kama ndoo tatu, ndoo nne, maji yanakata.
Sawa.
Ndoo ngapi, ndoo ngapi, maji yanakata. Changamoto nyingine hapa inayotusumbua ni uhaba wa vitabu. Katika shule yetu hii tuna upungufu wa vitabu, kwa unaweza kukuta hata yani kwa form 5 kuna vitabu hata sidhani hata kama 20 vinafika. Kwa hiyo tunakuwa tunapitia changamoto kusoma. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Mbunge, ni uhaba wa madarasa. Madarasa hapa shuleni kwetu ukiona kuna madarasa machache sana, ni ambapo tunakaa kwa kubanana banana. Yaani unakuta darasa wamejaa karibu watu 300, kwa hapo tunakaa kwa kubanana. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Mbunge, hapa ni swala la viti. Yaani unakuta kwa mfano hata ukitembelea vidato vya madarasa ya chini kule, unakuta kiti kimoja wamekaa watu watatu, kiti kimoja kimekatika mguu mmoja. Kwa hiyo hapo inakuwa changamoto kufanyeje wanafunzi kusoma vizuri, ni ambapo inapelekea mazingira mabaya wanafunzi, ambapo mwanafunzi anaweza akapelekea aache shule kwa sababu ya nini? Ya ukosefu wa viti na mazingira sahihi katika usomaji.
Mazingira. Nataka niwaahidi, sawa, kwamba matatizo yenu yote tutayashughulikia. Yote tutafanya nini? Tutayashughulikia. Watoto wangu mtasoma vizuri, sawa, kama watoto wengine, kwa sababu nyinyi ni washindi, sawa? Nyinyi mmekuja hapa kwa sababu mlishinda. Kuna watu wengi sana hawakufanikiwa kufika hapa, sio? Yaani mpaka mmekuja hapa mmewaacha wengi sana huko walikomea form 4, sawa? Nyie mmeshinda, mmekuja hapa. Lazima kama serikali tuwatengenezee mazingira mazuri ya kusoma. Huo ni wajibu wa serikali. Ili nyinyi, sisi tukiacha tutengeneze mazingira tuwadai nyie kufaulu basi. Tukiwadai kufaulu wakati mazingira yetu bado magumu, tutakuwa tunawaonea. Sawa? Kwa hiyo mimi kama mbunge kazi yangu ni kusikiliza matatizo ya watu na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana, mmesema sawa. Katibu wangu ameandika na nitazungumza na mwalimu mkuu wa shule baadaye. Tatizo la maji limekwisha semwa. Sawa? Maji ni shida, yanatoka yanakatika. Uongo kweli? Tunaenda kulifanyia kazi. Sawa? Tatafuta utaratibu angalau tuchimbe kisima. Angalau kuwe na kisima tu kwa kuanzia. Sawa? Tuchimbe tu kisima, maana maji si hapo chini. Tutachimba kisima hapo. Sawa? Ndani ya wiki moja tutaleta watu hapa wataanza kuchimba nini? Kisima. Ili tuwasaidie watu wapate maji. Mmenielewa eh? Teka kisima, teka tenki, mtakuwa mnachota pale kwanza.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.